Wanasemaga sio urembo ni makeup. Nani kaimba huo wimbo? Ochungulu Family waliimba huo wimbo, lakini sasa inaonekana huo wimbo na hayo maneno yamemgeukia Queen of TikTok Azziad Nasenya. Mambo vipi? Karibuni tena, hapa ni Swift Media. Mimi naitwa MJK Kenya, huwaga nakuletea updates kama hizi za kinyama hapa Swift Media. Kwa hiyo subscribe. Now, kama unakumbuka wimbo wa Ochungulu Family ambao unaitwa sio urembo ni makeup. Ni makeup. Huo wimbo uliimbiwa wale akina dada ambao they fake it too much, wanatumia makeup kujionyesha kwamba ni warembo, wakati ambapo wakitoa hiyo makeup behind the scenes vitu ni different, sio kwa ground vitu ni different. Sasa Azziad Nasenya msimu huu wa holiday alikuwa yuko nyumbani akisherehekea sikukuu na wazazi wake na grandmothers na pia guka yake pale. Kwa hiyo akaamua kwenda live na kuchat na mashabiki zake, kuzungumza nao, na basi ikamgeukia sasa wimbo wake wakina Ochungulu Family. Sasa watu wakaona yeye, wakamuona live bila makeup. So watu wameamua kumtroll na kuzungumza kuhusu Azziad kutumia makeup, kuonyesha watu kwamba yeye ni mrembo lakini bado ni mrembo. Anyway, ni vizuri tukubali maumbile, sio? So baada yake kuenda live sasa Wakenya wakatumia zile screenshots sana kuzishare katika mitandao. Kama umekuwa ukiangalia Twitter na kila pahali, amekuwa akitrend sana, wamekuwa wakimtroll wakimuuliza maswali mengi. Sasa kuna mtu ambaye anaitwa Isaac alisema ladies should understand age is inevitable. So why make up while life is worthy living natural yawa. Mercy Blessing akasema people will always judge. Anyways, the best thing is just I love you more than anything else and do what makes you happy. What they say doesn't have to get your attention. Sasa huyu alisupport Azziad aendelee kupiga makeup kabisa, hata kama ni fake, hata kama ni nini, aendelee kuipiga, sio? So kuna Josephine ambaye alisema the darker the berry, the sweeter the juice, black is beautiful. Alright. Fidelis akasema filters aki. I met a friend today for the first time. He looks much better without the filters. I told him so. Anyway, by the way, pia mimi kuna wakati I had a female friend mwenye nilikuwa nikimwona kwa picha na nashindwa, alafu huo wakati sijui nilikuwa nimejipaka nini, pimples zinatokea sasa huku kwenye uso, lakini saizi as you can see na ng'ara, sio? So nikawa nashindwa ni nini anafanya kuhakikisha kwamba zile pimples hazitokei. Lakini sasa siku ambayo sasa naenda kumpata live live, maajabu ya Musa, nilishtukia sura yake ni worse than iko worse kushinda yangu. Kumbe alikuwa akitumia filters. Anyway, Vicky Kim anasema I went through a hard time trying to come to terms with is dark skinned. Yeah, you say it, huyu ameandika Kijaluo yenye siwezi nikasoma. Okay, Harriet Kakembo alisema I love her with or without makeup, she is beautiful. Mwingine hapa anaitwa Furaha anasema ana blame online sellers. Sijamuelewa ana blame online sellers anamaanisha nini? Anyway, unachukuliaje swala la Azziad na kuwa vile bila makeup? Wakenya wengi kuwa wanatoa maoni tofauti tofauti kumhusu yeye kupaka makeup, labda aonekane ni mweupe. I don't know, mimi siwezi nikajudge, lakini naweza nikasema ni mrembo pia. Hakuna mtu ambaye ni sura mbaya. Pia wewe ambaye unanitazama wewe ni mrembo kama vile mimi ni mhandsome, ama mimi si mhandsome. Anyway, una kipi cha kusema? Toa maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini pia subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.